Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapojiandaa kuelekea katika sikukuu za vibanda, basi tujiandae kikamilifu kama ambavyo yeye anahitaji, ili tukakutana na nani? Na amini siku zote ukikutana na Mungu kikamilifu kwenda katika sikukuu ambayo Mungu ametuita, lakini leo hii tukirudi na nini? Na msiba. Hapo tukirudi kule tutaaibika na kuchekwa kwamba Mungu wetu ni Mungu wa aina gani. Mzee akawaambia tupige magoti, akamkamata mtoto. Ni mtoto aliyekufa ambaye ashaanza kuwa wa baridi kabisa. Mzee aliomba ombi fupi sana. Ni mzee, sio maana mzee kwa umri, ni mzee wa kanisa wakati huo ambaye alikuwa ameambatana na watu wake. Aliomba ombi fupi sana akimwambia Mungu ya kwamba wewe ndiyo uliotuita kwenda katika sikukuu ya vibanda. Tumeondoka nyumbani kwa kutii agizo lako, twende tukasherekee. Tukiwa katikati ya safari tunakutana na habari kama hii, mtoto amefariki. Anamuuliza Mungu, uko tayari turudi nyumbani tukaaibike? Uko tayari jina lako likaaibike huko nyumbani ya kwamba tumeondoka kwenda huko alafu Mungu umetuacha? Na maneno mengine mafupi sana. Baada ya muda wakiwa pale, wanasema mtoto akaanza kupata kajoto kwa mbali. Baada ya muda mfupi akaja akapiga chafya. Mama yake akaanza kumnyonyesha mtoto, akakaa sawa na safari ikafanyaje? Tukihudhuria ibada mbalimbali ikiwemo za makambi kama hizi za Jumatano, ibada za Ijumaa, ibada za Sabato, lakini wapo baadhi ambao wamebahatika kuwa na ibada nyumbani. Ila ni ukweli wa wazi ambao unaweza ukawa mchungu kidogo, ya kwamba kwa asilimia kubwa ibada nyingi tumezifanya kwa mazoea. Nasema tumezifanya kwa mazoea katika mfumo huu. Tumekuwa tukifanya ibada nyingi sana ambazo kimsingi hazitusaidii chochote. Inawezekana ni kauli tata, lakini ni ukweli mchungu. Ibada nyingi tumefanya nyingi, tumesoma makesha, tumesoma Biblia kwa mpango, tumehudhuria ibada kama hivi. Mbarikiwe kwa kuja wapendwa, mbarikiwe sana. Maana hata hilo si jambo dogo, kutoka huko ulikotoka kuacha hayo uliyoyaacha ukaja wapi? Ukaja kwenye ibada. Mungu awabariki sana. Lakini mara nyingi tumehudhuria hivi bila kuwa na ile nia thabiti ya kwamba nakwenda kwenye ibada kwa ajili ya kukutana naye. Hata hapa tukisema tuanze kuulizana hapo mmoja mmoja hivi, kilichokusukuma wewe muda huu uwepo hapa ni nini? Si ajabu kila mtu akawa na majibu. Yaani tuachane na ile ya kwamba tutaanza kuigiza kwamba kwa kuwa nipo kanisani nitasema tu nimekuja kwenye ibada. Lakini tukienda kwenye ule uhalisia utakuta kila mtu ana kale kamotivu kake kandani kabisa ambacho Mungu anajua kwamba hichi ndicho ambacho kimemweka huyu hapa, na isingekuwa hichi kwenda huyu mtu asingekuwepo. Kwa hiyo mara nyingi tumetumia fedha nyingi kwa ajili ya kuandaa makambi, lakini tumepoteza muda mwingi kuhudhuria kwenda kukaa kwenye makambi na kwenye ibada zingine kama nilivyosema mwanzo, ambazo kimsingi hatufaidiki, na anayefanya tusifaidike chochote sio Mungu aliyetuita kwa ajili ya kumwabudu, ila ni sisi wenyewe kutokuwa serious na ibada za nani? Ibada za Mungu. Kwa kuwa ni Wakristo, tumezoea Jumatano lazima niende kwenye maombi, basi ikifika Jumatano kwa kuwa sina kazi nitaondoka kwenda kwenye nini? Kwenye maombi. Ikitokea nina kazi, maombi. Ikitokea nina ofisi, siwezi nikafunga ofisi siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 kwa ajili ya kwenda kwenye maombi afu nikirudi nifungue. Hicho kitu hakiwezekani. Asilimia kubwa tunaishi humo. Ile ikitokea na nafasi nimepata mtu wa kunisaidia kazini, ndipo naondoka na kwenda. Wote ni mashahidi. Mara kadhaa tumekuwa tukihudhuria kwenye maduka ya Waislamu. Ukifika muda wa ibada, iwe Jumatatu, iwe Jumapili, Jumangapi, ukichelewa ukamkuta narudishia geti, hata kama unahitaji vitu vya milioni, mwambie blaza, subiri na kwenda kwenye ibada, nikirudi nitafanyaje?
Kama dakika 20, maana sasa nishakula kadhaa. Lengo hasa ni habari za makambi. Makambi ni nini? Lakini ni vitu gani? Umuhimu wa makambi ni upi? Yaani kuna faida gani za mimi kusherehekea hizi sikukuu za vibanda? Mambo ya msingi ambayo tutakuwa tukiangalia, maana nadhani Ijumaa tutakuwa wote, Jumatano ijayo tutakuwepo, hii Ijumaa ijayo tutakuwepo. Huenda hadi makambi yatakapofika mimi tutakuwa tumepata vitu vingi sana vya kutusaidia ili tunapokwenda kwenye makambi tuende hasa tukakutane na Mungu na sio kwenda tu kwa mazoea kama ambavyo imezoeleka ambavyo tumekuwa tukihudhuria. Kwa hiyo makambi ni nini tutaona, lakini pia faida za kuhudhuria makambi ni zipi, lakini ni kwa namna gani napaswa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuhudhuria makambi. Tutaona mengine mengi tukizingatia zaidi katika Biblia pamoja na vitabu vya roho ya unabii. Sasa makambi kwa lugha nyingine tunasema sikukuu ya vibanda, si ndio hivyo wapendwa? Sikukuu ya vibanda, wengine wanasema sikukuu ya makambi. Nazo ni sikukuu kama sikukuu zingine ambazo tumekuwa tukiziadhimisha, na mara nyingi karibia sikukuu zote ambazo tuko nazo huwa zina makusudi maalum ya hiyo sikukuu kuwepo. Juzi tulikuwa na sikukuu ya nane nane. Ukifuatilia kwa nini iliwekwa, wana mambo yao ambayo wanayaadhimisha. Tunasema ni ya wakulima, si ndio? Kitu kama hicho. Kwa hiyo karibia kila sikukuu ina makusudi yake rasmi. Sasa Mungu pia ametupatia sikukuu, zipo nyingi. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 23 pale utakutana na sikukuu nyingi nyingi sana. Jamani, hata Sabato ni sikukuu eh? Sawa sawa. Lakini zipo na zingine, ila leo tutaangalia chache kama tatu hivi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 anasema mara tatu kwa mwaka na watokee wana waume wako wote mbele za Bwana, mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ni sikukuu ya kwanza. Hapa amezungumza habari ya sikukuu tatu tu, lakini katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Hapa Mungu anatuonyesha sikukuu ngapi? Tatu. Na hapa ameelezea kwa ufupi, lakini ukirudi kwenye kitabu cha Walawi sura ya 23 amezielezea kwa upana wake, ya mikate isiyotiwa chachu, lakini hii ya majuma, ya mikate isiyotiwa chachu hii wakati mwingine ndio tunasema Pasaka. Ehe, tulikuwa tukiita hivyo, lakini ambayo hii ilianza kuanzia Misri kule. Pasaka Kiingereza wanaita Passover. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli kule utumwani, Farao alikuwa mbishi mbishi, hadi akafikia pointi ya kuangamiza au kuua wale wazaliwa wa kwanza. Tunafahamu vizuri hivi visa. Sasa akawa ameagiza hao Waebrania, hao wana wa Israeli, ya kwamba wapake damu katika miimo ya milango yao, ili wale malaika wanaoangamiza wazaliwa wa kwanza wakifika maeneo hayo, wakiona kuna damu, wanajua kabisa kwamba hapa ni kwa Waebrania, kwa hiyo hawataangamiza. Sasa wanasema wale malaika wakawa wanapita, wanaruka, tuseme maeneo hayo, wana pass over. Ndivyo ilivyokuwa. Hiyo ni issue ya Pasaka, nadhani wakati mwingine tuelewe vizuri. Lakini ya pili anasema sikukuu ya majuma, ambayo hii ukirudi kule kwa Walawi 23 anarejelea sikukuu ya Pentekoste, ambapo kule anasema majuma saba, majuma saba sana na siku ngapi? 49. Alafu anasema kesho yake ndipo ambapo watafanya hiyo sikukuu ambayo ilikuwa ni ya Pentekoste, ambayo tunafahamu Pentekoste, rejea kwa wanafunzi, ni siku ambayo Roho Mtakatifu alifanyaje? Alishuka, hiyo siku ya 50. Lakini ya tatu anasema sikukuu ya nini wapendwa? Sikukuu ya vibanda. Kwa nini tunaita sikukuu ya vibanda? Tunaita sikukuu ya vibanda kwa sababu ni sikukuu ambayo maadhimisho yake yanapaswa kufanyika maeneo ambayo ni mbali na nyumbani, kwenye vibanda. Wale waliosoma hizi mambo ya vijana haya, kuna misheni moja anasema ya ukambikaji, camping, camp, kitu kama hicho. Maadhimisho yake yanapaswa yafanyike mbali na wapi? Mbali na nyumbani, kiasi kwamba tunapaswa kuacha vitu vyetu, mengine tutaona huko mbeleni kwa uzuri zaidi, kuacha shughuli zetu, kuacha na mambo yetu mengine, Tunapaswa kwenda kukaa pale. Kwa nini Mungu anaagiza hawa watu wakae wakakambike mahali ili hali wana nyumba zao? Ukirudi kwa Walawi kule anasema ya kwamba hiyo ameifanya kuwa kumbukumbu ya ulinzi wake kwa miaka yote kipindi wana wa Israeli wakiwa jangwani. Kwamba Mungu amewalinda wana wa Israeli tangu walipotoka Misri, safari yao yote wakiwa jangwani, magumu yote waliyokutana nayo alikuwa pamoja nao hadi akaja kuwafikisha nchi ya ahadi. Sasa amewafikisha huko, ndipo anaambia ya kwamba kwa ajili ya kukumbuka mambo yote niliyowafanyia huko nyuma, mnapaswa kuadhimisha sikukuu ya nini? Sikukuu ya vibanda. Kiasi kwamba hata watoto watakapowauliza wazazi wetu, kwa nini tunaondoka nyumbani tunakwenda kukaa mahali fulani, tunakwenda kukambika, kwa nini tunafanya hivi? Wazazi walipaswa kuambia watoto wao, kwa sababu Mungu alitutoa Misri utumwani, akatulinda miaka yote tukiwa jangwani hadi leo tuko hapa. Sasa unaweza ukasema mimi sio Mwisraeli, sijui, japo tunafahamu Mwisraeli wa kiroho, labda mimi sijatoka Misri, it's okay. Lakini tunapozungumzia habari ya majangwa, kwa wana wa Israeli tunafahamu vizuri walikatiza katika majangwa mbalimbali, tunafahamu magumu ambayo walikutana nayo. Hata na wana wa Israeli, hata sisi wenyewe kuna majangwa mbalimbali ambayo tunakatiza katika kila wakati, kwa mtu mmoja kwa sehemu yake. Ziko changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Ziko ajali nyingi ambazo tumekutana nazo ambazo huenda kama si mkono wa Mungu tungepoteza nini? Tusingekuwepo hapa tulipo. Yako magumu mengi ambayo Mungu amehusika, hata kama hujamuona, lakini amini Mungu amehusika. Kuna wakati huwa nakaa na waza, naanza kufikiria hapo hapo unapopumua hapo, yani haka kahewa kanaingia ndani kanatoka, kanaingia ndani kanatoka. Si Mungu anaweza tu akaamua, yani akakazima tu, akazima, unakuwa una hali gani? Sasa fikiria namna anavyoishikilia uhai wako kwa mfumo huo. Hayo yote ni baadhi ya matendo makuu ambayo Mungu anayatenda. Kwa hiyo sababu mojawapo na iliyo kuu zaidi ya Mungu kutuambia tuadhimishe sikukuu ya vibanda ni kwa sababu anahitaji tukumbuke kule alikotutoa. Na kwa kufanya hivyo ni kwamba sisi wenyewe tunakiri ya kwamba hayo yote tuliyoyapita huko nyuma si kwa mkono wetu, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni nani wapendwa? Kwa maana hiyo sasa, ukiingia katika hatua ya kushindwa kuadhimisha sikukuu za vibanda kama Mungu alivyoelekeza, maana yake ni hii: unakataa ya kwamba siyo yeye aliyekuwa na wewe katika nyakati zote hizo za wapi. Kama nielewa. Naweza kusema hiyo ni maana rahisi ya sikukuu ya vibanda, lakini nimetoa na sababu kwa nini Mungu alituambia tusherehekee sikukuu za vibanda. Ila zipo faida nyingi sana ambazo mimi na wewe tunazipata ikiwa tutadhamiria kwenda kusherehekea sikukuu za vibanda kikamilifu kama ambavyo Mungu ameahidi. Mojawapo ni hii: katika mikusanyiko kama hiyo, na wewe ndiye atatuambia, ndiyo maeneo ambayo Roho Mtakatifu huwa anamwagwa kwa wingi zaidi. Sasa anamwagwa kwa wingi zaidi kwa nani? Kwa wale ambao wamejiandaa kikamilifu kusherehekea hizo nini? Hizo sikukuu za vibanda. Yaani tunaweza tukawa tuko wote hapa, tuko wengi hapa. Ni ukweli wa wazi, tunaweza tukawa wote tuko hapa, lakini sio wote tuna nia moja ya kusikiliza Mungu anatuambia nini. Kwa hiyo katika mikusanyiko kama hiyo ndipo maeneo ambayo Roho wa Mungu anamwagwa kwa wingi sana. Lakini faida nyingine katika kitabu cha Mama Ellen G. White, nimekuta kimeandikwa hivyo, kimeandikwa camping nini, na soft copy yake hapa nayo. Ukihitaji unaweza kutumia. Anasema kwamba kwenye hii mikutano ndio maeneo ambapo sasa hali zetu za kiroho zinakwenda kuimarishwa zaidi. Ameweka wazi kabisa ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao una mambo mengi sana, una mahangaiko mengi sana kiasi kwamba asilimia kubwa sasa hivi akili zetu zimekuwa focused kwenye kutafuta fedha, kwenye Kiasi kwamba nafasi ya Mungu katika maisha yetu imekuwa ni ndogo zaidi ya nafasi ya kutafuta fedha. Ni ukweli wa wazi. Ambapo ukirudi kiuhalisia, sasa Mungu anatuambia nini? Ya kwamba yeye ndio tumweke kuwa wa kwanza, ya kwamba yeye ndio anapaswa kuwa na nafasi kubwa katika maisha yetu, tofauti na fedha na vitu vingine. Lakini tumefikia hatua ya kugeuza ya kwamba habari za kutafuta fedha na mahangaiko mengine ya ulimwengu tumeyapa nafasi kubwa zaidi ukilinganisha na kumtafuta nani? Mungu. Turudi kwenye uhalisia, Mungu na fedha ni kipi cha muhimu zaidi? Fedha inaweza ikakusogeza karibu na Mungu, ila Mungu anaweza akakupatia fedha. Kwa hiyo sasa anasema kwamba tunapohudhuria kwenye hii mikutano ni mazingira ambayo sasa Mungu anatuita pale kwa ajili ya kutusaidia tuweze kukua kiroho na tusogezwe karibu zaidi na yeye. Hasemi kwamba tusitafute fedha, hapana. Fedha tuzitafute, yeye mwenyewe amesema tufanye kazi. Ila sasa katika harakati za kutafuta fedha tusije tukafikia pointi tukaweka pesa kipaumbele kuliko habari za nani? Ndio maana nikawa nasema hapo mwanzoni hapa, kuna watu kwenye ibada kama hizi wako radhi kufunga biashara zao ili aende kwenye nini? Kwa sababu anatambua ya kwamba hata hiki nilicho nacho ni Mungu aliyenipatia. Hata hawa wateja wanaokuja ni Mungu ndiye anaoniletea. Fedha ambazo nazipata ni nani? Ni Mungu ndiye anayenipatia. Lakini kwa asilimia kubwa naweza kusema habari za ibada ni vitu ambavyo tumeviweka kuwa vya ziada na kazi zetu sasa zimekuwa ni za msingi zaidi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo utakutana nazo. Lakini sambamba na hiyo kuna mibaraka mingi ambayo Mungu anaitoa pale. Wengine tutaona hapo siku zijazo mambo ya msingi ya kuzingatia, tutaona hapo mbeleni. Kuna mibaraka mingi ambayo Mungu anaimwaga pale, ambapo sasa kwa asilimia kubwa utakapoondoka pale kwenye makambi, makambi yameisha, umefunga makambi, umehudhuria kikamilifu ukiwa umedhamiria, utakwenda kuona mkono wa Mungu katika safari yako ya maisha inapokwenda kuanza katika mwaka mwingine, kama ambavyo Biblia inatuambia kwamba tunapomaliza makambi sisi ndio tunaanza mwaka kwa habari za kiroho. Sasa wapendwa, kiuhalisia makambi yalipaswa kuwa yanafanyika mwezi wa 10, kipindi hichi ambacho tuko nacho kwa kalenda ya Kiebrania. Mwezi wa kwanza kwenye kalenda ya Gregory wanaita, ukija kwenye Kiebrania ni mwezi wa tatu, kule wanasema ni mwezi wa Abibu, ambao ni mwezi wa tatu wa nne mwanzoni hivi, na ndipo Pasaka ambapo huwa zinafanyika, hata wengine huwa wanafanya hivyo. Sasa Biblia inatuambia kwamba mwezi wa saba ndipo ambapo tunapaswa kufanya sikukuu za nini? Za vibanda. Sasa mwezi wa saba ukija kwenye hii kalenda ambayo tunayo sasa hivi inakuja kuangukia kwenye mwezi wa 10. Lakini sasa kutokana na tuseme ni uchache wa wachungaji, uchache wa wahudumu, na ndio maana makambi yamekuwa tofauti tofauti, huyu mwezi huu, huyu wiki hii, huyu wiki hii, na wachungaji hao hao, huyu kwenda huku na huyu kwenda huku. Lakini ndio hivyo, ni maeneo ambayo kimsingi tunapohudhuria kikamilifu, unapoondoka pale na kwenda kuanza mwaka mwingine, amini, ndipo unapokwenda kushuhudia mkono wa Mungu akitenda katika maisha yako. Mibaraka yake yote itakuwa juu yako. Kuna visa mbalimbali nikawa najaribu kuvifuatilia kwa habari za makambi. Nilisikia kisa kimoja, kuna watu wakawa wanakwenda kwenye makambi zamani kidogo, unajua makambi ya zamani tofauti na sasa. Wakawa wanakwenda kwenye makambi. Kulikuwa na dada mmoja hivi ambaye alikuwa na mtoto mdogo mdogo. Sasa nyumbani mmewe hakutaka huyo aondoke kwa ajili ya kwenda kukambika, lakini yeye nafsi yake ikawa inamsukuma ya kwamba inabidi niende nikafanyaje, nikakambike. Kwa hiyo nyumbani akaondoka, tuseme kama kwa nguvu, kwa kubishana mumewe, akaamua kuondoka na wale ambao wanakwenda kukambika. Wakafika mahali kuna mto fulani mkubwa ambapo ilibidi wauvuke kwa ajili ya kwenda huko wanakokwenda kukambika. Katika harakati za kuvuka ule mto ulikuwa una maji mengi, ni mto Simiyu. Wa Simiyu mtakuwa mnaufahamu vizuri, hicho kisa kinaeleza hivyo. Mto Simiyu ni kisa.
Wakiwa tayari wamemaliza kukatiza mto. Bahati mbaya zaidi akadondokea kwenye jiwe kubwa, akajibamiza pale, akajiviringisha hadi akaenda kutua sehemu nyingine ambapo napo kulikuwa kuna mawe pia. Kwenda kumshika yule mtoto, akawa tayari ameshakufa. Shida ilikuwa ni kubwa, kwa sababu yule dada kaondoka nyumbani wakiwa wamepishana na mume wake, kwa sababu yeye anakwenda wapi? Kambini. Mumewe hataki afanyaje? Hataki aende. Ikafika wakati wakaanza kuwaza, tunafanya nini? Inawezekanaje tumepanga safari kwenda kukambika kama ambavyo Mungu umeagiza, alafu leo mtoto anakufa wapi? Njiani. Tukirudi kule na huyu marehemu itakuwa ni aibu kiasi gani? Inasemekana kulikuwa na wazee ambao walikuwa na imani. Mzee mmoja akasema haiwezekani. Tunajifunza Eliya alifufua mtoto. Sawa sawa, eh? Tunajifunza Elisha alifufua. Akasema haiwezekani, tunakwenda katika sikukuu ambayo Mungu ametuita, lakini leo hii tuje turudi na nini? Na msiba. Hapo tukirudi kule tutaaibika na kuchekwa kwamba Mungu wetu ni Mungu wa aina gani? Mzee akawaambia tupige magoti. Akamkamata mtoto. Ni mtoto aliyekufa ambaye ashaanza kuwa wa baridi kabisa. Mzee aliomba ombi fupi sana. Ni mzee, sio maana mzee kwa umri, ni mzee wa kanisa wakati huo ambaye alikuwa ameambatana na watu wake. Aliomba ombi fupi sana akimwambia Mungu ya kwamba wewe ndiye uliotuita kwenda katika sikukuu ya vibanda. Tumeondoka nyumbani kwa kutii agizo lako, twende tukasherekee. Tukiwa katikati ya safari tunakutana na habari kama hii, mtoto amefariki. Anamuuliza Mungu, uko tayari turudi nyumbani tukaaibike? Uko tayari jina lako likaaibike huko nyumbani ya kwamba tumeondoka kwenda huko alafu Mungu umetuacha? Na maneno mengine mafupi sana. Baada ya muda wakiwa pale, wanasema mtoto akaanza kupata kajoto kwa mbali. Baada ya muda mfupi akaja akapiga chafya. Mama yake akaanza kumnyonyesha. Mtoto akakaa sawa na safari ikafanyaje? Na safari ikaendelea. Ni baadhi tu ya matukio. Lipo lingine kwa nimalize na hili, na mimi dakika zangu zimeisha. Nimalize na hili. Hili ni tofauti kidogo na hilo, ambapo wakiwa katika kambi fulani, yani wakati na kuwa hivi visa na majina yalikuwepo, sasa majina na ya hifadhi. Wakiwa katika makambi, tena huyu naye alikuwa ni mzee wa kanisa. Ikafikia kipindi katikati ya makambi kulikuwa kuna sherehe fulani za Wasukuma. Wasukuma kuna kipindi inasemekana walikuwa na sherehe zao ambazo zilikuwa zikianza kufanyika zinakusanya watu wengi sana. Sasa huyu alikuwa ni mfanyabiashara ya miwa. Yaani sijui kuna miwa mingi. Akiwa katika makambi kustuka kwamba kuna sherehe inafanyika, akaona huu ni muda sahihi kwa ajili ya kwenda kupiga nini? Kwa ajili ya kwenda kupiga hela kubwa. Akafikia pointi akaacha habari za makambi, akaenda kwenye shughuli zake, kwamba huu muda mfupi huu naenda kupiga hela afu narudi kwenye nini? Ili hali ukija kiuhalisia, tunajifunza hapo mbele mambo ya msingi ya kuzingatia. Tunapoondoka kwenda kwenye sherehe za sikukuu ya vibanda, kimsingi tunapaswa kuacha kabisa shughuli zetu zote, tuutoe muda huo rasmi kwa ajili ya kukutana na nani? Na Mungu. Huyu bwana yeye akaamua kusimplify kwamba nakwenda kule, napeleka miwa yangu, napiga hela, alafu narudi kwenye makambi, naendelea na nini na maisha. Akaondoka siku hiyo, akaenda kupakia kwenye trekta, matrekta yale na mimi mtakuwa mnafahamu, akajaza miwa yake kule, akapeleka kwenye hiyo siku, kwenye hizo ngoma, ni ngoma za Kisukuma pia. Sasa Akiwa amekwenda kule, huku ameacha makambi, amepeleka miwa yake. Alipofika pale, baada ya kumwaga miwa yake, sasa aanze kuuza. Nadhani akawa anauza kwa jumla, akatafuta wateja wa jumla, wanachukua, na ndo mawazo yake kwamba atamaliza mapema atarudi. Akiwa yuko pale ameshusha mzigo wake na trekta imeshaondoka, ikatokea vurugu pale pale kwenye hizo sherehe. Vurugu ilipotokea, watu wakianza kupigana, kuvutana, kusukumana, ile miwa yake ndiyo ikaja kuwa fimbo ya watu kupigania. Akafikia pointi ya kwamba sasa anatetea miwa yake, kwa sababu miwa ikipotea na mtaji ndio umepotea. Akaanza kuwazuia watu, jamani acheni miwa yangu, jamani acheni miwa yangu. Kuna mmoja likamvizia kwa nyuma na ule mua wake, miwa yake likamweka na mua mmoja mgongoni hapo. Jamaa alipoona hivi ikabidi awe mpole. Kwa hiyo miwa ikachukuliwa yote, watu wakapigania huko, na baada ya miwa kuisha pale ndani ya muda mfupi, huo mgogoro ukaisha. Watu wakawa wameondoka, kesi imeisha, amebaki yeye mwenyewe akiwa hana mua hata moja. Akaondoka na rudi nyumbani, mkewe anamwambia, mume wangu vipi leo biashara imekuwa nzuri, imeisha haraka kiasi hichi. Jamaa akamwambia, hebu achana mimi, naomba begi langu niende kwenye makambi. Sasa haya ni baadhi ya matukio ambayo naweza kusema Mungu anajaribu kutuonyesha ni kwa namna gani ya kwamba tunapaswa kuwa serious na habari za makambi kwa ajili ya kwenda kukutana na nani? Kwa ajili ya kwenda kukutana na yeye. Baadhi ya mambo ya kuzingatia, naishia na hili, tutaendelea Ijumaa. Baadhi ya mambo ya kuzingatia, ukisoma katika kitabu cha Walawi 23, sikukuu ya makambi ilikuwa inatanguliwa na sikukuu ya upatanisho. Sasa wapendwa, sikukuu ya makambi ilikuwa inatanguliwa na sikukuu ya nini? Ya upatanisho, ambapo hii sikukuu ya upatanisho ikawa inafanyika mara moja kwa mwaka, ambapo wana wa Israeli wote walikuwa wanakusanyika sehemu moja, tena wanakusanyika wakiwa tayari kwa ajili ya kuomba toba kwa maovu yote waliyotenda kwa mwaka mzima. Na ikitokea kuna mtu amekwenda pale yakiwa na dhambi fulani ambayo hajaitubia, alikuwa anakufa pale pale. Na baada ya hiyo sikukuu ya upatanisho, ndipo siku ya 15 ya mwezi wa 7 sikukuu za makambi ndipo zikawa zinaanza. Kwa nini akawa anatanguliza sikukuu ya upatanisho kwanza alafu ndo makambi yafuate? Alihitaji kwanza mtu binafsi atengeneze mambo yake yeye mwenyewe, alafu ndipo akutane na nani? Tunakumbuka wana wa Israeli wakati fulani wakawa wanaomba wakutane na Mungu. Musa baada ya kumwambia Mungu, Mungu akamwambia waambie wafue nini? Waambie wafue mavazi yao. Musa alipokuja kuambia, jamaa akaona kufua mavazi tu sio kesi. Wakachukua mablanketi yao, majaketi yao, wakafua. Siku hiyo wamepigilia sawa nguo zao ambazo wamefua, waenda kukutana na nani? Kilichowatokea, walikimbia wenyewe, wakasema Musa na Mungu wako utakwenda wewe, utakwenda wewe mwenyewe. Sasa ukirudi hapa, lengo la Mungu ilikuwa ni kuandaa mioyo ya watu kwa ajili ya kwenda kukutana na nani? Na ni vitu vya msingi sana ambavyo tunapaswa kuvizingatia. Mara nyingi tunapoelekea makambi tumekuwa wepesi sana kuandaa nguo nzuri. Hata hapa nadhani muda si mrefu zitainuka kesi hapa, si sare ya watoto, si sare ya kwaya, si na nini, watu binafsi kuvaa nguo zao mpya mpya. Tunapambania sana hivyo vitu, lakini tunasahau kitu kilicho cha msingi zaidi tunakiweka pembeni, cha kuandaa mioyo yetu kukutana na. Tutaendelea Ijumaa kuanzia hapo kwa mambo ya msingi ya kuzingatia. Naamini muda wangu umeisha. Tunapoelekea katika maombi, tuombe Mungu atusaidie kwamba kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea katika makambi, basi tufanye maandalizi ya uhakika kama yeye anavyohitaji kwa ajili ya kwenda kukutana nani? Ya kwenda kukutana na yeye. Isifikie point tukapoteza fedha zetu kuchangia makambi, tukatoa sadaka za kambi, tukatoa zile za matumizi ya kambi, tukapoteza muda, tukaenda tukala kule, tukateseka na kulala huko, alafu tuwe tumeteseka bure. Ni jambo la kusikitisha sana.